Kwamba wanaendelea kudhibiti magonjwa hayo, na tumemalizana naye sasa hivi tunazungumza na Ntimi Charles, yeye ni mratibu wa taifa wa Tanzania Tuitakayo. Tuko naye hapa. Habari ya asubuhi, karibu sana.
Asante sana.
Okay, Tanzania Tuitakayo, mratibu wa taifa Tanzania Tuitakayo. Tanzania Tuitakayo ni nini, na hiyo Tanzania tunaitaka ndio ipi?
Aha, Tanzania Tuitakayo ni kampeni kwamba lazima tuwe na maono makubwa kama taifa.
Mm.
Baba wa Taifa akianzisha taifa hili miaka zaidi ya 60 iliyopita alikuwa anaitazama Tanzania hii.
Mm.
Ndio maana kwa mfano kwenye madini tunaona hakukazana kuchimba madini. Alitaka watu waje wasome, baadaye waje wachimbe.
Mm.
Lakini kama asingekuwa anaitizama Tanzania hii akaanza kuchimba malighafi ambazo aliziona, tungekuwa tofauti.
Mm.
Kwa sababu ya kuitazama Tanzania mbali, ndio maana aliamua kuwekeza. Tunaona tulikuwa na viwanda mbalimbali, hospitali hizi za mikoa na taifa.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwa kweli kama utafuatilia, uwekezaji ulikuwa mkubwa sana kipindi cha awamu ya kwanza ambao uliendelea na awamu zingine. Sasa tunahimiza kwamba vijana na sisi watu wazima tuifikirie Tanzania ya muda mrefu unaokuja, kwa sababu vinginevyo kawaida jamii inaenda miaka mitano mitano tu. Ukienda wanasiasa atakwambia mimi bana 2025, anaweka malengo ya 2025, miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano. Hasara yake moja ni kwamba ukiweka vitu vya muda mfupi kwa kujirudia huwezi kuwa na direction. Lakini kama unatazama mbali ni rahisi sana haya mengine yakae katika kile kikubwa unachokiona.
Mm.
Sasa Baba wa Taifa aliweza kuliweka na alikuwa sawa. Sasa kuanzia 2021 kama mnakumbuka tulipokuwa na sherehe za miaka 60 ya uhuru, tulikuwa tunaanza upya kama taifa kwenye zile R4 rebuild.
Mm.
Alikuwa anaonyesha kwamba sasa tuanze kuijenga upya Tanzania kama mnavyojua zile kwamba maridhiano yakafanyika, maridhiano yakafanyika, tunaambia habari za ustahimilivu. Lengo letu kwamba tunaanza 60 nyingine, tunataka Tanzania iwe moja.
Mm.
Maana yake vitu ambavyo vinaweza vikatugawa tuviweke pembeni. Na sisi ambao tulikuwepo kuanzia awamu ya kwanza baada ya uhuru, ile miaka 80 huko, miaka tupo hai na tuna akili zetu kidogo, lazima tusaidie vijana ambao wamejitokeza hapa katikati hawakujua vya nyuma, tuhamasishane ili kwamba kuna baadhi ya vitu wala sio vya kutilia mkazo kwa sababu vina miaka mitano vinapotea. Lakini kama taifa tunaenda wapi? Teknolojia kwa mfano inakuja, kuna ajira zitapotea. Nani anafikiria hilo? Kuna ajira ambazo sasa hivi sio za kukazana nazo sana. Utandawazi unakuja, unabadilisha mfumo wa maisha. Sasa kama unawaza miaka mitano mitano, hatuwezi kuwa na Tanzania tunaoitaka.
Mm.
Yani tusipelekwe na soko na mazingira. Lazima tuitengeneze Tanzania yetu tunaoitaka, wamoja zaidi, washindane zaidi, ili ituguide sasa, ituongoze chochote tunachokifanya, tuhakikishe kina direction yake.
Mm. Okay. Sam, karibu.
Okay. Mr. Ntimi, moja kati ya changamoto ambazo zipo, natoa mfano nchi za Afrika zinazotukabili, ni watu kuwa na mawazo kama haya Tanzania tuitakayo, alafu wale tunaotengenezea waitakayo hawaitaki. Naendelea hapo. Kenya, nchi jirani hapo tu ya Kenya, tunachokiona sasa hivi ni vision mbili. Walioko madarakani wanaona Kenya wanayoitaka inatakiwa ijengwe kupitia kodi zao, mali zao na vitu vya namna hiyo. Lakini wanaona sio hatutaki hivyo bwana. Wao hawataki. Na tunajua nchi kama za kwetu za Kiafrika duniani kwa ujumla zinajengwa kupitia kodi na vitu vya namna hiyo. Naona tunaweza tukaja kwa tuna mismatch kati ya tunachokiona sasa, tunadhani hii itakuwa ni Kanani ya kizazi kijacho. Mwalimu Nyerere tuseme aliona miaka mingi ya Tanzania kwa wakati ule, akasaidia kizazi kilichofuata baada ya pale kurithi, kuendeleza mpaka kufikia hapa tulikofika. Wakati tunatengeneza miaka 60 ijayo mwaka 2021, sisi tunaiona ile tunayoitaka na tunadhani hii tunayotengenezea wataitaka, lakini kunawezekana tujawauliza hivi ninyi mnataka Tanzania ya namna gani miaka ijayo? Tukiwauliza watoto wa miaka 12, 13, 15 sasa hivi, mnataka Tanzania iweje baada ya miaka ijayo? Kwa sababu unatoa tu mfano mwepesi, tuna gazeti letu tunasoma gazeti la Nipashe, wakati serikali inataka kuweka SGR, Watu wanaiba nyaya za SGR. Serikali inategemea kuweka wataalamu ya reli kwa mtu abeba vyuma chakavu. Sasa hivi nyinyi mnaona tunakotaka kwenda au hamuoni? Inawezekana kizazi hiki hatujakiandaa kuwa na thinking ya namna hiyo. Tunafanyaje ili waliopo sasa, kizazi cha sasa waone Tanzania tuitakayo? Mnafanyaje?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ndio maana kama nikushukuru sana. Kwa mfano, unapoweka mikakati na misingi kwa ajili ya Tanzania tuitakayo, si watu wote watakuelewa haraka, na muda mwingine wale wanaokusaidia na kutekeleza wanaweza kawa na tabia zao binafsi ambazo hujaziona hata kwenye CV unapomwajiri. Kwa mfano, Baba Taifa alipokuwa anatengeneza Tanzania hii ambayo imeisha 2021, alitaka tukae kwenye vijiji vya ujamaa. Ikawepo ile operation vijiji vya ujamaa miaka 72 na 3 na 4. Lakini baadhi ya watendaji walioenda kutekeleza waenda kufanya tofauti, ikatokea shida kwa baadhi ya watu. Sasa mwingine akawa na tafsiri kwamba kwa nini hiki kinafanyika, kumbe watekelezaji hawakuwa sahihi, japo walielewesha vizuri. Hata kipindi hiki watu ambao wana maono wapo, na tunayaona haya kwa Mheshimiwa Rais aliposema hatuwezi kufika mbali bila kushikamana, alimaanisha. Kwa nini Baba Taifa aliamua kuua ukabila, aliamua kuua udini? Kwa sababu alijua tukikaa katika yale tutashindwa kuwa na Tanzania moja. Tumefika hapa kwa sababu yale kwa sehemu kubwa yalikufa. Kwa tunapoitazama Tanzania ingine miaka 60 kutokea na 21, ambao lazima wawepo ambao ni pioneers wanapambana nayo kama hivi taasisi yetu. Unapotazama kule uelimishaji na uhamasishaji ni wa msingi, lakini kwa vijana mara nyingi ni kuwapa elimu. Kwa sababu kama mnafahamu, uli mdogo hawa vijana wanawaza mkono unapofikia arm length. Hawawazi kitu cha kesho kutwa. Ndio maana anaweza kafanya jambo lolote kwa sababu anajua linatatua leo hii. Sasa na huwezi kugombana nao. Ndio maana kama nilivyoongea, tumepanga kuwa na makongamano katika kila wilaya nchini. Tutaanzia Dar es Salaam, ambako tutakuwa tunaita vijana pale, tuwaeleze Tanzania tuitakayo. Tunawaita wazee kuliko mimi waliokuwepo zamani, watuambie walichofanya, ili vijana kama vijana wajue tunapotaka kwenda. Kwa mfano, lisipofika kwa vijana, kama mnavyoona hali Kenya, inakuwa shida. Lakini pia tofauti na wenzetu, serikali yetu ni sikivu. Swala la kodi kwa mfano ni gumu na ni kubwa. Kama nakumbuka mwaka juzi serikali ilipoona kuna mvutano sana kwenye kodi, nimshukuru Mheshimiwa Rais. Alichofanya alisema hizi kodi za nyuma tuhesabu kama hazipo, tuanze kuhesabu sasa. Sasa Kenya hawajafanya hilo, Uganda hawajafanya hilo. Kwa unaweza sisi tutakuwa wamoja kwa sababu serikali ina usikivu fulani. Kwa hiyo kama mtu umeweza kusamehewa kodi za nyuma ambazo zilikuwa zinasumbua, kama mnakumbuka hata wanafunzi ambao walikuwa na mikopo, tulikopa na mimi nikikopa kipindi kile, ambao walichelewa kulipa, kulikuwa na tozo kwenye riba, kwenye ile mikopo ambayo umechelewa kulipa. Ilikuwa inasumbua sana kwenye mishahara yetu. Mwishoni hela ya kuondoka nayo nyumbani ilikuwa ndogo. Lakini tunakumbuka awamu ya 6 Mheshimiwa Rais aliweza kuondoa yale pale. Ni gharama kwa serikali kwa sababu hela inapotea, lakini ni nafuu kwa wananchi. Kwa hiyo kama unakuwa na usikivu na kusikiliza watu, watu wanakuelewa. Vijana wanahitaji kushirikishwa, na ndio maana tutapenda kutumia pia vyombo vyenu hivi ambavyo vijana wanavipenda, na ndio maana tumeweza kufika mahali hapa. Wajue kwamba lazima tukae nao, tushirikishane nao, tuangalie mawazo yao ni nini, ili tuunganishe na dunia inakoenda. Kuna sehemu ambako hawawezi kuona wao, tuwasaidie, lakini lazima pia tuingize zile hoja zao na haja zao katika tunapoelekea Tanzania tuitakayo. Ndio.
Kwenye taifa letu la Tanzania hapa, umeanza kuzungumza pale mwanzoni vision ya miaka mitano mitano ya viongozi, na inawezekana picha ya miaka 50 ijayo ya Tanzania hatunayo. Na hapa tushukuru tu kudra za Mwenyezi Mungu na utayari wa Mama Samia kuendeleza SGR, kuendeleza kujenga madaraja na nini. Anakuja na maono yake. SGR sio priority yake. Kwa sababu hatuwezi kumkamata, hatuwezi kumchapa, hatuwezi kumfanya chochote. Sio tegemea tu na aliyoko madarakani. Tunafanyaje au nyinyi Tanzania tuitakayo mnafanyaje ili yeyote anayekuja, iwe ilani ya chama chochote ikiingia jamani, Tanzania tuitakayo mwaka 2049, kila mtu ana gari lake, kila mtu ana mabomba yake, kila mtu ana nini, kwamba mipango yenu ijenge. Sketch tunayo. Kwa hiyo ujenzi uanzie kwenye sketch tulikuwa na. Tunawezaje kuwa na hiyo picha Alafu watoto tukalaini kwenye hilo jambo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Vijana wana nguvu sana, nafikiri kama ulivyoona. Lakini uzuri wa vijana, wakiona unawasikiliza na kuwashirikisha, wanakuelewa sana. Tuna miradi, tuna mikakati mingi ya kuwahusisha vijana ambayo tutahakikisha kwamba wanashiriki kwa pamoja. Kwa mfano tukiongelea swala la ajira, nashukuru sana Clouds na kituo chenu mnafanya vizuri sana, mna engage sana vijana. Kupitia kwenye vituo vyenu, kwa mfano kwenye matamasha kule, tutaibua hayo mawazo ya kwao. Tunajaribu kuitazama Tanzania mbele, lakini muda mwingine hatuwezi kuona vijana wanavyoona. Lakini kupitia yale matamasha na vituo vyenu kama hivi, ule engagement ambao mnafanya, tutazidi kurefine, maana ile direction tunayo, lakini ile refinement ya siku moja moja au tukio la mmoja mmoja ndio inakuwa ngumu. Kwa mfano kuna watu wako kwenye bodaboda. Sasa watakaa barabarani siku zote. Tunaanza kwamba wanaweza wakaenda vizuri, baadaye ajira ikabadilishwa, wakabaki wachache barabarani kwa utaratibu. Na sekta zingine hivyo. Kwa hiyo kwa kufanya engagement pamoja sekta binafsi, lakini pia kushirikiana na serikali, maana sisi tuko sekta binafsi, tunaamini hili linawezekana na tutakuwa na Tanzania bora. Itatuondolea baadhi ya usumbufu au kupoteza muda ambako kunafanywa sana na vijana.
Mimi sijaelewa hapo kwenye mipango ya miaka mitano mitano, kwa sababu Sam amegusa hapo, ameongelea swala la ilani. Ilani ndo ambayo inazungumza miaka mitano, 2020 25, lakini kuna mpango wa maendeleo ya taifa ambayo inaenda miaka 20 25. Sijui hapa pakoje, na fikiri labda kama mngejikita maybe kwenye kuwashauri vijana. Kwa mfano sasa hivi kuna hizi message ambazo zinatumwa inasema, je, umeshatoa maoni ya dira 2050 ambayo unaambiwa shiriki bure kwa kupiga nyota 152 nyota 00 reli, au unaweza kuingia kwenye website yao ambayo ni dira 2050 portal.planning.go.tz/tume/dira. Ya, sasa sijaelewa hapa tunapozungumza mipango ya miaka mitano mitano.
Okay. Nimekuelewa sana. Tunapofanya hatuwezi kwenda kinyume na serikali, maana ndio tumeikabidhi mamlaka. Serikali inaweka ilani ya uchaguzi ya miaka 5. Ukiangalia wanaoyaweka hawaja
Chama, sio serikali, chama.
chama kinachoshika kikishashika hatamu yanatekeleza kiserikali. Kwa hiyo ukiangalia ilani ambayo imetekelezwa kwa ufanisi sana haijatoka hewani. Ukija kwenye utambulisho wao huku wameangalia mipango ya miaka 5 ya maendeleo ya kipindi hicho, wameangalia miaka 50 tunakoenda kule. Nina maana kwamba hivi vitu mifumo inasomana. Kwa hiyo ukisema miaka 5 katika ilani ya uchaguzi haijatoka hewani, inanyumbulisha kutoka ile mipango ya muda mrefu mpaka mwaka 2030 mpaka 2050. Ile mipango ya muda mrefu ndio inanyumbulishwa kuleta humu. Sasa kwa sababu inatekelezwa na serikali, muda mwingine jamii huku inakuwa haioni, wanaona ni vitu vya kisiasa sana. Kwa mfano hata iwaambie kwamba jaribuni kutengeneza ajira, msitegemee sana kuajiriwa, wanaona hii ni wanasiasa anasema, wanazidi kukazana kutafuta ajira zao. Lakini Tanzania tuitakayo inakuja kuweza kwamba jamani, tukiangalia mipango ya miaka 50 hata kwenye ilani ya uchaguzi inataka tutengeneze ajira. Tufikirie kuwa na ajira, tufikirieje kwamba ajira zilizopo nyingi zinaanza kutolewa kwa ajili ya utandawazi. Tufikirie ajira ambazo tunaweza tukazifanya kwa tofauti, au na sisi tuzame huko katika utandawazi ili tuweze kumatch na soko. Afrika kwa mfano mashariki inakuwa moja. Tunataka tunaenda kwenye sarafu moja, si ndio? Vijana wamejiandaaje kwenye sarafu moja? Huwezi kuiona vizuri katika ilani, huwezi kuiona vizuri katika ile miaka, katika mpango ile miaka mpaka 50. Sasa kunapokuwa na kitu ambacho ni shirikishi kwa vijana, youth friendly. Tunataka kwenda kwa youth friendly approach ili kwamba
Okay, sasa hapo hapo kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kushirikishwa kutengeneza huu mpango wa mpaka 2050. Sasa ndio nyinyi Tanzania tuitakayo. Mnaingiaje hapa kuhakikisha kwamba mnawaelimisha hawa vijana? Kwa sababu si nyinyi mnatamani vijana washirikishwe? Na kuna Tanzania tuitakayo, namna ambavyo tunawafanya vijana, kwa sababu inawezekana kuna kijana hajui kwamba kuna atashiriki kwa namna gani kwenye huu mpango. Mwisho wa siku ndo tunaenda kulaumu kwamba hatukushirikishwa, vijana hatushirikishwi. Kwa hiyo Tanzania hii tulionayo sasa hivi sio tunayoitaka sisi, ni wao viongozi wa serikali huko walikaa Wakapanga, kumbe kulikuwa na nafasi hii ya vijana kuweza kushiriki. Kwa hiyo hapo mnaingiaje kuhakikisha kwamba hawa vijana wanashiriki?
Ndio maana nikasema tunashukuru kituo chenu cha Clouds kwa miaka mingi sasa, nafuatilia miaka zaidi ya 20, mnafanya vizuri sana katika engagement, I mean kuhusisha vijana, na mnafahamu chochote ambacho mmekipigia promo kimekuwa kikubwa, kimefika. Kwa mpango wetu ni kushirikisha vijana kupitia taasisi kama hizi kwenye mapromo. Mlikuwa na vitu vizuri sana zamani, mkizunguka mikoani vijana wote wanaenda pale, na mkienda mitandaoni wanasikiliza pale. Sisi tutaungana na serikali inapoongelea miaka 50 kwamba kufika miaka 50 tunataka hapa, lakini pamoja na hayo tufikirie mpaka kule mbele, tukubaliane na watuambia miaka 5, tujue vya miaka 5, lakini tusisahau tuna Tanzania ile. Maana leo hii ukimsikia mwanasiasa anataka kukota 25 afikie kile ambacho ilani iliahidi, si ndio? Lakini kuna maisha baada ya 2025. Ndio maana muda mwingine Mheshimiwa Rais anaweza kaja na jambo akalifanya usiliona lina reflect 2025. Mbona linaonekana halina impact hapa? Lakini kumbe yeye ana vision kama ilivyokuwa kwa baba taifa, anaitazama Tanzania ile. Kwa sisi tunataka tutokee huku kama support kwa kukumbusha vijana kwa wakati wote katika kila tunachokifanya kwamba kuna Tanzania tunayoitaka ya kesho ambayo ni bora, tuwe wamoja zaidi, tukijifunza katika makosa yetu tulipofika hapa, lakini ya wenzetu, ili tuzidi kushikamana.
Okay.
Juzi wakati rais anaapisha viongozi Ikulu pale
Zanzibar.
Zanzibar, Tunguu pale, baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana, mfano kulikuwa kuna changamoto ambayo tuliamini sisi imetokana na imepelekea mabadiliko, swala la wafanyabiashara. Tuliona wafanyabiashara wakianza Dar, Tunduma wanapokea, Iringa wanapokea, wapi wanapokea, wapi wanapokea. Mwisho wa siku rais akafanya mabadiliko ya kamishna mkuu wa TRA, na kati ya mambo alikuwa analalamikiwa ni hilo la TRA la kodi, lakini mambo mengine alikuwa analalamikiwa ni katika mambo ya biashara. Na watu tunaona mabadiliko yamefanyikia tu wapo. Kwa sisi tukareflect kwa maana kwamba itakuwa ni kutokana na jambo la wafanyabiashara. Lakini juzi pia juzi kati Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusiana na wamachinga. Wamachinga wanapangwa, hawapangiki, wanapangwa, wanapangwa. Sasa tumekuwa tuna changamoto ya mara leo bodaboda, kesho tuna wamachinga, kesho kutwa tunafanya biashara. Hatuamini sisi hapa kwenye kipindi mpaka tufike kwenye mgomo ndio tupate suluhu. Tunaamini kuna namna ya mawasiliano hayafanyiki, yanatakiwa yafanyike, kwa maana ya kusikilizana. Ukiona mtu ametumia mgomo, unajua ametumia njia ya juu kupaza sauti baada ya hizi zingine. Tunaweza kuwa na Tanzania tuitakayo namna hii kweli ya migomo migomo, au tuitakayo sisi nipi? Kwa maana tuwe tuna usikilizwaji wetu ukoje, isifike mahala wa machinga siku amekuwa ni changamoto, tunatafuta namna ya kuwapanga. Hatuna mikakati ya kuwapanga mapema wa machinga, bodaboda vituo vyao, bajaji na watu, tunafanyaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi katika Tanzania tutakayo, kama ambavyo niligusia, nilitaja vijana, maana yake humo kuna makundi haya yanaitwa bodaboda, kuna machinga, umeelewa? Sasa ukiongelea wamachinga lazima urejee tunapoanza awamu hii. Mheshimiwa Rais alipotuletea zile fedha za Uviko, tunapenda kusema hela za Uviko, ambazo zilienda kubadilisha mazingira ya vijijini, shule zimekuwa bora. Nilienda Handeni kijijini sana, watu ndo wanaenda kupiga picha pale kwa sababu ndo eneo linalopendeza vijijini. Sasa kuna kitu kiligusiwa pale na Mheshimiwa Rais ambacho masikio ya Watanzania wengi hayakusikia. Katika ule mgao wa fedha alitoa bilioni 5, alisema kwa ajili ya miundombinu ya wamachinga. Bilioni 5. Sasa zile hela zilitolewa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu. Nimeona baadhi ya maeneo Morogoro walitengeneza tengeneza sana, na hapa Dar es Salaam baadhi ya wakatengeneza. Lakini kwa mfano sisi tunapokuja na Tanzania tuitakayo, tungeweza kuomba kushirikiana na serikali katika hii. Mathalan, ukienda nchi za wenzetu wana mabanda yale ya kutengenezea biashara ambayo ni mobile. Unalikunja, meza ni kubwa, unalifungua asubuhi, unaweka vitu vyako vyote salama. Linauzwa 70,000. Ukinunua yale ukawapangia kwenye biashara zao humu mjini, Wanakuwa uniform, wanakuwa wasafi. Ukiwaambia umepewa hili halafu tuchangie pesa kidogo, pesa utakayokusanya kwa sababu umewapanga kwenye miundombinu sahihi na wanalipa online ni trillion kwa mwaka. Lakini kwa sababu hawajapangwa vile ambavyo Mheshimiwa Rais alisema kwa zile bilioni 5, kwa sababu hawajapangwa, kinachotokea baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, unausoma mzigo bandarini wa kiasi kadhaa, baadaye unausoma kidogo kwenye godown yake, baadaye unausoma 1% ndio unaukuta dukani unauzwa. Kwa serikali inakuwa imepoteza mapato yale ambayo inataka kuja kuyapata. Kinachofanyika, watu wanatunza kwenye nyumba zao, wanatunza kwenye maeneo yao, alafu wanawapa watu wafanyie biashara. Kwa sababu yule unamwona ni machinga na hujamweka kwenye station akafahamika kwenye vile vibanda, halipi kodi yoyote hata kama ni ndogo. Wako wengi, ukisema 500 500 kwa siku ni trillions of money kwa mwaka. Na hawa watu kama angedhibitiwa wangelipa kodi. Kawaida Mtanzania, kawaida mwananchi mfanyabiashara hataki kulipa kodi. Iko inborn, hataki kulipa kodi. Sasa kwa sababu hataki kulipa kodi, lazima tuje na mfumo ambao tunategemea huyu aliyekuja sasa, maana amepata maelekezo na jambo mengine ni ndani, kwamba aje na mfumo wa kuangalia namna gani watu watakusanya kodi. Lakini ninachoweza kushauri cha kwanza, hawa wote ambao ni machinga maeneo yao yafahamike na walipe ushuru wao online. Alafu ufanyike udhibiti kwamba zinapotoka kule kwenye viwanda zireflect kwenye maduka yao. Maana kama ulichukua tani 20 dukani tunaona tani 1, ina maana 19 hizi umeuza na serikali haijakusanya ushuru. Ni kweli kabisa, kama soko tu la Kariakoo tunaweza tukaendesha mpaka wizara 4, lakini hicho kitu hakuna. Bandarini pale kuna rais mmoja jirani yetu hapa, sitaki kumsema, alisema nikabidhini bandari alafu mimi nitawapa hela kuendesha nchi nzima. Ni kweli kuna fedha nyingi katika bandari. Kwa tunatarajia sasa huyu anayekuja aweke usimamizi kuanzia bandarini, aweke usimamizi kuanzia wafanyabiashara kubwa, hawa machinga waonekane na watambulike kwenye miundombinu yao, ili wanapoweza kulipa sasa ile yao ndogo ndogo kama kodi na kulipia mapango, serikali iweze kupata mapato.
Sawa, nadhani muda wenyewe nao ndo umetutupa mkono, muda wa benchi sasa. Labda kama una la kuhitimisha.
Kuna kitu ambacho nataka kumuuliza. Kuna tafasiri zinapishana mtaani kwenye kusimamia mambo. Moja kati ya mambo ambayo kwenye serikali ilipo tafasiri ilikuwa ni kuna sentensi ya kutoa Mheshimiwa Rais, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Sasa sisi huku kuna kuelewa tunapishana, na kwa kuwa kila mtu ana kamba yake, Tanzania yetu itakaye itajengeka, au kamba yake ilikuwa ina ukomo au tafsiri yake ikoje?
Asante sana. Ukisema kamba, ukisema kula, maana yake sio kuweka mdomoni. Mlaji ni consumer. Kula maana yake kama ni gari limetengenezwa na kiwanda, unapolinunua kuliendesha ndio na consume, ndio unakuwa mlaji.
Mlaji
Sasa ukisema mtu ale kwa urefu wa kamba yake, unamaanisha kwamba ale kufuata mipaka iliyowekwa na kamba. Kwa sababu mbuzi hajiwekei kamba, hajifungi, hapimi urefu. Ni wewe unajua baada ya mita 4 kuna mahindi ya watu, kwa unamwekea mita 3. Si ndio? Kwa hiyo ukiona mtu anahujumu, sio kamba iliyomsaidia.
ila amekata kamba yeye mwenyewe.
Aidha amekata au amejua kutempa na kamba. Anaiweka kamba sio waziri, sio rais, ni bunge na sheria, kanuni, miongozo. Kama wananchi watajitahidi tushiriki uchaguzi wa mwaka huu, tupate viongozi wa serikali za mitaa sahihi wakasimamie WDC zetu, lakini mwakani pia wajitokeze wakafanya uchaguzi sahihi ili tupate wabunge sahihi waibana serikali.
Sasa mtaa
2000
hivyo WDC inaweza kuwa ni kamba pia, si ndio?
WDC inatunga kamba kwenye maeneo haya chini wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini bunge inafunga zile kamba kubwa.
Kabisa.
Kwa mfano mwaka 84 tulikuwa na swala la hujumu uchumi, tulikuwa na mazingira kama haya. Kilichotokea halikuwa swala la Mheshimiwa Rais kuhangaika na hujumu uchumi, lilifanywa na Sokoine na alidhibiti. Na mwaka mwingine ulipotokea ufisadi, tunaona kwamba bunge liliwajibisha waziri mkuu. Kwa hiyo kwa rais ambaye anafuata utaratibu na mipaka ya kazi, anajua hili linafanywa na bunge, Ambalo linawakilisha wananchi. Hili linafanywa na polisi, hili linafanywa na mahakama. Sasa kila mtu akikaa kwenye eneo lake, kwa mfano waziri mkuu ana mamlaka, ndio kiongozi wa serikali, rais ni kiongozi wa nchi. Sasa tunaposema utendaji wa serikali, yupo mtendaji mkuu ambaye ana mamlaka. Kipindi kile Sokoine alikuwa anamuita mtu yeyote. Bunge linaweza likamhoji DC, mkuu wa mkoa, nafikiri mliwahi kuona wanaitwa wanahojiwa, na linaweza likamwajibisha, likamwondoa bungeni, likamwajibisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mihimili kama inafanya kazi sawa sawa, tutaona kwamba hizo kamba ambazo zimewekwa na bunge na sheria zinafuata. Kwa hiyo nitaka ieleweke kwamba hiyo kamba hatengenezi mbuzi,
Kama mimi
inawekwa ni taratibu ambazo zinawekwa na serikali, miiko, sheria, kanuni.
sheria
Sasa huyu anayetumia akiweza kupenyeza kwenye kamba, huyo ni mhujumu hali.
kama hali
Kiingereza nasema tu devour, sio kuconsume. Kuconsume unakula kwa utaratibu, lakini kama unakula nje ya utaratibu ni devour, yaani unakula ovyo ovyo, unaharibu.
kilavyo.
Sawa, tunakushukuru sana na muda wetu umetupa mkono kama nilivyosema. Na mtazamaji, tumekuwa na Bwana Ntimi Charles, yeye ni mratibu wa Tanzania Tuitakayo. Amejaribu kuzungumza baadhi ya masuala hapo ambavyo Tanzania tunaitaka ni ipi, tunataka iende wapi, ifike wapi na kadhalika. Sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, tutarudi na benchi la ufundi na James Tupatupa.